Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen, mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Nitafungua kwa kusema ya kwamba Mungu ana haja na sisi sana na anapenda wakati tunakusanyika mbele zake na kumshukuru. Ibada hii iko na mambo mawili, iko na habari ya shukurani ndani yake na iko na habari yetu ya kujikumbusha ya kwamba Mungu anataka kuzidi kutembea na sisi hata katika mwaka na miezi ambayo imebaki, na ninaamini ya kwamba Mungu ako na baraka yetu na baraka ya kila mmoja wetu. Nataka kufungua katika Deuteronomy chapter number 8 kuanzia mstari wa 11, ni ya kwamba tumkumbuke Bwana, tusimsahau. Inaweza kusemekana kwa watu wengine, so that's what I'm going to talk about. Do not forget the Lord, ama tumkumbuke Bwana. Maana katika hiyo mistari 11 mpaka 20, hiyo neno limerudiwa mara tatu. Msimsahau Bwana Mungu wenyu. Don't forget the Lord your God. Ina maana kuna wakati huwa tunatembea na Mungu alafu tunafika mahali tunazoea.
Mtu anakuwa na uzoefu. Kama umeokoka miaka 5 kwenda juu, watu huwa wanazoea. Wanazoea hata ukisikia tuombe, unajua vile tutaanza na vile tutamalizia. Ukisikia twende kwa ibada, unajua vile ibada itaanza. Hata kuna watu wanajua vile ibada itaanza na itamalizika namna gani. Uzoefu. Watu wanazoea mambo. So Mungu anasema katika mstari wa 11, Deuteronomy chapter 8 and verse 11, beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments and his statutes, which I command you today. Jihadharini usikamsahau Bwana Mungu wako. Unakuwa aware unaweza kusahau Mungu. Na tunaambiwa ukitaka kujua unasahau Mungu ni wakati unalegesha sheria zake. Unasahau his commands. Unasahau amri za Mungu pole pole. Ama unazifanya ziwe, naweza kusema nini? Unazifanya ziwe rahisi tu. You make things just easy. Unasikia maisha hii watu wanasema take things easy. Mpaka mambo ya Mungu unaifanya tuwe rahisi, si kitu. Mungu akiongea, you are not serious. Hauko serious. Kuingia kwa kanisa, you are not serious. Huyo ni mtu ambaye amesahau Mungu. Msimsahau Mungu kwa kutoshika amri zake. So watu wengi huwa siku hizi they are not serious with God. They are not serious with God. Ile seriousness ya kusema sasa ni kama wakati uliokoka mara ya kwanza. Wakati mtu aliokoka, hai, mnajua vile seriousness tulikuwa nayo. Kila mtu akiokoka mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, we ukisikia ushirika unakimbia. Ukisikia ni maombi unataka kuwa hapo. Ukisikia hata kuna watu wanaenda mahali ushirika hata kama huwajui vizuri unataka kwenda. It was exciting. Ilikuwa ni kitu ina kuchangamsha. Watu wanasahau Mungu kwa kuachilia polepole. Unaachilia polepole. Ukisikia ni ushirika wa kanisa sema sio lazima twende hiyo. Kesha, twani tumeenda gapi? Yaani unaendelea ukiachilia amri za Mungu. Hivyo ndivyo Musa aliwaambia. Hii ni ukumbusho kutoka kwa Moses. Anasema msimsahau Mungu. Kuna nyimbo zingeimbwa uanze kulia, uanguke chini. Saa hizi zikiimbwa umezoea. Ungesikia ni kuomba, tukiomba tulikuwa tunaomba na watu wote wanasemaga tulikuwa. Ukisikia tulikuwa, tuliacha. Tulikuwa tukienda kesha, tulikuwa tukiomba, tulikuwa tukifanya open air, ukisikia tulikuwa, waliacha. Tulikuwa tunaomba mpaka unasikia yes, yes, yes. Siku hizi ukiombesha kuna kitu. Watu wamezoea tuseme in the name of Jesus, unasikia Ado watu walizoea. Zamani tungeshikana mikono hivi kuomba, unasikia yes Lord, ndio Bwana. Siku hizi ukiombesha hakuna mtu anasema yes. Akili ziko wapi soko? Akili zingine ziko shabani. Amri za Bwana watu wameregeza polepole. Anasema msinisahau. Ibada hii yetu ambayo ni special service, Mungu anataka tusimsahau. Amekutoa Januari, atakupeleka mpaka Disemba. Lakini na wewe lazima uweke mawazo yako kwake. Na anaendelea kusema hivi, mstari wa 12, lest when you have eaten and are full and have beautiful houses and you dwell in them. Verse 13, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied, when your heart is lifted up and you forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage. Hiyo mistari nimesoma, mistari hiyo mitatu, 12, 13 and 14, inasema watu wengi wanasahau Mungu kwa sababu ya kile Mungu amewapatia. Kuna watu wanaona success kidogo. Success kidogo ni pesa kidogo. Uko na kanyumba sasa, haukoboi nyumba sasa, kulala ni Kulala kabisa. Unajua sasa ni success. Uko na chakula, umekula, umeshiba. Wakati haukuwa na chakula, ulikuwa unaomba sana. Sasa kuna vitu zimeongezeka. Zimekuja, badala upendo wa Mungu uongezeke, hizo vitu zimekuja zikaondoa upendo wa Mungu. Ukabaki na hizo vitu, Mungu akaondoka. Kuna kanisa moja katika kitabu cha Revelation, Yesu aliwaambia mkumbuke mahali mumeangukia. Nataka tutoke hapa na revival ya kupenda Mungu. Tutoke hapa na revival ya kupenda Mungu. Kumbuka ni kitu gani hiyo kilikuja kikazuia uombe. Sasa ng'ombe zimekuwa nyingi, mbuzi zimekuwa nyingi kwa watu wa wana wa Israeli, ndio Mungu alikuwa anawaambia. Pesa zimekuwa nyingi, mali imekuja, uko na joto sasa ya vitu, umesahau mwamba wa wokovu wako. Umesahau ni nani ambaye alikupatia. You know, you have a kind of success. Una success fulani. Nimeombea gari nyingi za watu mwaka huu, I think more than 5 cars kwa kanisa. Watu wengine wakipata gari, sasa unasikia ndio anaomba apology. Anaomba apology kwa pastor. Bwana asifiwe. Anasema sasa leo niko na huku kwa auntie na Rumoro. Na ni Sadi. Ndio amepata miguu ya kwenda. Kuna kitu kimekuja kimemuondoa kwenye ibada. Ndivyo Bible inasema hapa. Muangalie mkiongezeka. Usianguke. Usibadilishe Mungu na vitu. Na mimi najua nitawaombea increase. Nikimaliza hii ibada nitaombea watu kuongezeka. Lakini kuongezeka kunakuja pamoja na onyo ya kwamba ukiongezeka, don't replace God. Unaona anasema nini? Ya kwamba mkiwa na mmekula mmeshiba. Unajua kuna wakati tumetafuta Mungu kwa sababu hauna chakula, sasa uko nazo. Wakati haukuwa na mahali pa kukaa, sasa uko na mahali pa kukaa. Wakati haukuwa na kazi, sasa uko na kazi. Wakati ulikuwa na biashara, sasa uko na biashara. Wakati haukupewa amani, ulitafuta Mungu sana mpaka unaanguka chini. Saa hizo vitu zimekuja zikafanya wewe uondokee Mungu. Anasema hizo vitu zisikufanye uondoke kwenye mapenzi ya Bwana. Hata kuna mtu ananunua tu godoro, akinunua tu godoro ni uguo toro ni woka. Nunua blanketi mpya. Wengine ni kaboda, wengine baiskeli, wengine kagari, wengine tu akijenga kanyumba ama anunue kashamba. Ni uguo. Wengine akipewa tu amani nyumbani, aone aliomba Mungu, familia imekuwa mzuri sasa na haina shida. Hiyo family sasa ndiye inamkamata. Anasema sasa niko na amani, sihitaji Mungu tena. God is giving us a warning ya kwamba tukiongezeka tusimsahau. Acha tusonge kidogo hapa kabla niwasomee andiko lingine. Inasema hivi Biblia, usisahau Mungu who led you through that great and terrible wilderness. Usisahau Mungu ambaye alikutoa kwenye jangwa. Hiyo area walikuwa desert. Mungu akawatoa kwa mkono wake. Si kuna mahali Mungu amekutoa? Kuna area Mungu amekusaidia. Bible inasema in which were fiery serpents and scorpions and thirsty land where there was no water, who brought water from you, for you out of the flint rock. Anasema kuna vitu niliwafanyia zikiwa ishara ya kwamba nilikuwa pamoja na nyinyi. Unaona wakati huu wa COVID tumeomba ama hatukuomba? Hata watu walikuwa wanaambia Mungu, ukiturudisha tena tusiwe na social distance, tutaingia kanisani. Nilikuwa nasikia wahubiri tukihubiri hivyo. Bwana tunaomba utumalizie hii kitu, tusiweke mask tena, tusiwe na social distance, tutajaza makanisa. Tulijaza. Watu huwa wanasahau. Na ni COVID tu, hiyo ni kitu hata tusiongee habari ya Waisraeli, tuongee habari ya COVID ile tunajua wakati wa corona. Watu wameita Mungu. Mungu amekutoa kwa hiyo kipindi ya COVID, uko hapa lakini umesahau. Umesahau. Hata uliapa utasema sitakosa kwenda mbele za Bwana. Makanisa ikifunguliwa nitakuwa ninaingia kweli kweli. Uliingia? Watu wanasahau. Ndivyo Mungu alikuwa anawaambia, nimewapatia maji, nikawatoa kwenye hiyo desert, jangwa kubwa, nikawatoa kwenye nyoka ambazo zilikuwa zinauma watu na scorpions. Mimi niliwalinda.
Msisahau. If you have a testimony of what God has done in your life, unastahili kumwambia Bwana, niko na wewe na ni wewe umenifanyia mambo haya. Usije ukasahau kule Mungu amekutoa. Na hata kama kuna vitu unagojea kutoka kwake, he's still faithful. Atakuingiza kwenye baraka. Verse 16 inasema ya kwamba who fed you in the wilderness, aliwapatia chakula ya bure jangwani, with manna which your forefathers did not know. Maana hamkujua kule ilitoka. That he might humble you and that he might test you to do what? To do you good in the end. Mungu anataka ufanye mema kule mwisho, anataka kufanyia mema. Aliwatoa kwenye shida. Mstari wa 17. Then you say in your heart, my power and my might of my hand have given me this wealth. Watu wanasema kwenye moyo wao, ni mkono wangu, ni nguvu zangu. Kiburi kinaingia. Nasema mkipata hizi vitu zote na mali, hiyo ndio tumesoma katika verse 13. Kiburi kinafanya nini? Kinaingia. Moyo unainuka. Moyo wa mtu huwa unainuka. Anaanza kuona ni nguvu yake. Anaanza kuona ni ushindi wake. Anaanza kuona ni elimu yake. Mtu anaanza kuona ni nguvu yangu. Hata kuna kiburi ya kiroho pia. Ni maombi yangu. Unasahau ni Mungu. Ni Mungu huwa anatenda maneno katika maisha yetu. Sasa moyo unainuka. Unaanza kuona nguvu yako. Unakosa kuona uwezo wa Bwana. Then you say in your heart, my power and the might of my hand have gained me this wealth. Angalia mstari wa 18. And you shall remember, again nimerudiwa pale. You shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your forefathers as it is this day. Anasema mkumbuke Mungu. Kumbuka Mungu ndiye anakupatia nguvu. Ndiye anakupatia power ya kutengeneza utajiri. Ni Mungu huwa anasaidia mtu. Ni Mungu anapatia mtu utajiri. Ni Mungu anapatia mtu mali. Ni Mungu anapatia mtu uwezo. Mimi nashukuru Bwana kwa every success, success ya kila mmoja wetu aliye hapa na success ya madhabahu yetu inastahili kuwa ni Mungu amefanya hayo mambo. Na Bible inasema anafanya hayo mambo, anatupatia utajiri. Na muelewe hivi, nguvu ya kutengeneza utajiri, utajiri si pesa peke yake, si material things. Kuna amani. Amani ya Mungu ni utajiri. Amen. Afya ya mwili wako ni utajiri. In fact, kama kuna kitu Mungu anapeaga mtu na inakuwa ni very powerful hata kuliko pesa, ni kitu kinaitwa afya. Na waombea afya katika jina la Yesu. Sicknesses and disease inaweza kusubua. Magonjwa inasubua mtu hata akiwa na pesa na millions of money. Kupewa na Mungu utajiri ni amekupatia afya ya mwili. That your body is functioning well. Hiyo ni utajiri. Ni Mungu anatupatia nguvu ya kutengeneza utajiri. Amani kwenye familia zetu, amani kwenye nchi yetu. Na Bible inasema hiyo ni agano la Bwana. Agano, covenant. Mungu amepatiana agano ya kutubariki na mali ya duniani. Na si shetani, ni Mungu. Aliagana na Abraham ya kwamba atapatia wana wa Israeli mambo mawili. Hebu niwaelezee hayo mambo mawili kwa haraka. Kitu ya kwanza, alisema atawatoa Misri awapeleke Kanani. Mungu hakutoa Waisraeli Misri akawapeleka mbinguni. Kanani si mbinguni. Kanani ilikuwa ni hapa pale Israeli. Akawapatia hiyo shamba. Naomba wengine nyinyi mpate shamba katika jina la Yesu. Mchanga ni important. Pale katika mpaka ya Kenya na Somalia wameweka jeshi, hawajaweka polisi. Katikati yetu na Uganda wameweka nini? Jeshi. Wanaitwa watu wa kulinda mipaka, kwa sababu land is important. Mungu anajua nchi yetu ya Kenya vile imechorwa na anaijua mipaka yake na mchanga. Hata wale hamuamini, naomba msitoke hii dunia kabla hujapata a piece of land. Na sisi kama CFF ndio tunafanya leo. Tulianza na tunyumba twa 10, hata mahali tumeanza hii kanisa. Tulianza kule Mukoyo, kanyumba ya 10 by 10 by 10, na form zilikuwa zinaingia 5. Forms 5, zile benches. Zile mnakata bao mnaweka 5. Tunaweka 5 na watu wakikuja 10 ni breakthrough kubwa sana. Breakthrough. Na tunasikia tumejaa, maana kanyumba ni kadogo. Watu wale ambao walijua ya kwamba Canaan si biguni, ni hapa duniani, walichukua hundreds of acres. Nimeenda juzi na huku Embu nikakuta shamba 100 acres ya watu wa Catholic wamejenga, wanajenga shule, wanajenga kanisa na wanajenga hospitali. Walijua Canaan si biguni, ni hapa. Biguni tutaenda. Tikiti ya biguni ni nini? Si ni damu ya Yesu? Ukiokoka jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini hapa agano lile Mungu anagana na sisi, number 1 ni agano ya kutupatia mashamba. Na hiyo shamba lazima tupate katika jina la Yesu. Na ninajuaga vita ile inakuaga wakati tunanunua mashamba ya kanisa. Ile vita inakuaga ni kubwa. Na ni vizuri tunanunua. Hata wana wa Israeli hawakupewa. Msome Biblia. Waliambiwa mtapigania. Nimeweka maadui huko, Perizzites, Jebusites, si ndio? Na hiyo nchi imekaliwa na Wakanani. Na sitawapatia, mlazima mpiganie. Musa alikuwa anapigana pamoja na Joshua. Wanaingia, wanachukua. Saa hii wao walikuwa wanapigana physical, wanafukuza watu, wanachukua hiyo territory. Niko na history kidogo ya watu ambao walipata mashamba hapa Kenya, mashamba makubwa. Hivi ndivyo walikuwa wanafanya. Wanaenda area fulani, wanaona hakuna watu, wanaweka beacons. Inaitwa beacons. Wanaweka. Hawakununua wengine, walichukua maana hakukuwa na watu. Na akiona kuna watu wachache, anawaambia sasa area hii, especially wale walikuwa wakubwa, wanaambia area hii muhame. Ni ng'ombe zangu zitakuwa zinakula hapa, ninyi endeni pande ile ingine. Anachukua 1000 acres. Lazima tununue mashamba. Nunua kashamba mahali, hata kama wewe ni youth. Mzee aliye hapa anunue kashamba, mama aliye hapa apate kashamba. Hapa duniani iandikwe. Hiyo ilikuwa covenant. Ati ni Mungu anatupatia uwezo wa kutengeneza utajiri. That he may establish his covenant. Agano. So covenant ya Mungu ilikuwa ni covenant number 1 ya mashamba. Number 2 ilikuwa ni covenant of increase. Aliambia Abraham, nitakuongezea uzao wako utakuwa kama nyota za angani na mchanga wa baharini. It is a will of God to prosper his people. Ni mapenzi ya Mungu kuongezea watu wake. Ninajua hivi ndiyo kiroho tulianza kusema. Tulianza kusema ya kwamba afadhali tumutu tudogo tunaenda biguni. Ushai kusikia hiyo msemo? Tumutu tudogo tu tunaenda wapi? Nani alikwambia watu wadogo wanaweza kuwa wanaenda biguni? Yesu alikuwa na watu 12 wanafunzi. 10 na wangapi? Kanisa ya watu 12 wa miaka mitatu. Anawaita kila jioni, anawatendea miujiza, anawapatia mikate, anawalipia nyumba, anawalipia kodi, watu 12. Walimwamini wote. Kwanza kuna mmoja alimess big time. Anaitwa nani? Judas. Sidhani, sijui Judas kama tutamuona hata mbinguni, maana hata wakati kulireplaciwa mitume alireplaciwa kukawekwa mwingine. Walipiga kura, ni kumaanisha huyu aliondolewa kabisa. Hata wakati watakuja kujudge, Bible inasema wana wa Israeli au wanafunzi wa Yesu watapatiwa makabila yale 12 kuyahukumu. Sidhani kama Judas atakuwa hapo, maana he was replaced kabisa. Kanisa ya watu 10 na wangapi? Na wawili. Tuongezeke katika jina la Yesu. Tuongezeke hapa numbers. Pana fukuza watu kanisa. Tuongezeke na numbers. Tuongezeke mifukoni. Ninaomba watu wa Mungu waongezeke. Ya kwamba unaweza kuongea na lugha na uko na milioni kwa bank. Lakini watu wakiongezeka lugha zinaisha. Anaangalia hivi asema nini tunahubiriwa? Hii mahubiri ni aina gani? Nataka mahubiri ya akili. Hebu angalia kile aliwaambia kitafanyika wakisahau Mungu, verse 19 sema mkinisahau, then it shall be if you by any means forget the Lord your God and follow other gods and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. Alisema mkijaribu kusahau Mungu mtaangamia. Kwa njia yoyote ujaribu kusahau Mungu, ile barabara utashika ni barabara ya kuangamia. Hakuna mtu anaachaga njia za Mungu anamalizia vizuri. And verse 20, and I insist on the same. Anasema, as the nations which the Lord destroys before you, so you shall perish, because you would not be obedient to the voice of the Lord your God. Anasema mtamalizwa kama mataifa ile ingine ambayo nilimaliza mbele yenu. Mimi naomba ya kwamba tushike amri za Bwana, tukae kwa Mungu, tuangalie mahali ambapo maybe mimi na wewe tumekosea njia, tumekosea, turudi tushike Mungu, tusimsahau. Haleluya. Na watu wengi huwa wanasahau Mungu kwa sababu ya nini? Hebu angalia Deuteronomy 32 mstari wa 15. But Jeshurun grew fat and kicked. You grew fat, you grew thick, you are obese. Msitafsiri hii kimwili, sasa hii ni kiroho. Then he forsook God who made him and scornfully esteemed the rock of his salvation. Ati Jeshuruni alifanya nini? Alinona. Akanona, akaongezeka mpaka akatupa mateke. Haya, tuangalie Kiswahili ili msione ni kama natafsiri vile ya hivyo. Inasema hivi, lakini Yeshuruni, hii ni Israel, alinenepa. Hiyo inaongea habari ya moyo, kunenepa kwenye moyo. Akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Hiyo kuwanda ni kuwa obese. You have gone too big. Ndipo ukamwacha Mungu aliyemfanya, ukamdharau mwamba wa wokovu wake. Watu wengi hawajui wakinona, na siongei habari ya kunona kimwili, tunaongea habari ya mtu kutosheleka katika mambo ya rohoni. Watu wengi hawajuagi, akiona success kidogo kwenye maisha yake ananona kidogo, nasema hata hakuna haja ya kuomba sana. Ukisikia mtu akianza kusema hakuna haja ya kuomba sana, hata mtu mwingine aliniita kidogo akaniambia, hii maombi yote mumeweka ni ya nini? Hii maombi yote mumeweka, hizi fellowship zote, hizi kesha zote mumeweka ni za nini? Huyo ni mtu ambaye amefanya nini? Amenona akanonoka. Kunona, kunonoka. Kuna kitu kama hiyo kweli? Amegrow fat. Hataki mambo ya Mungu tena. Ati mnaenda kesha, hai, zimekuwa nyingi sana. Na tangu tukiwa wadogo tumezienda, tangu tuokoke, tumeenda nyingi. Ukisikia mtu akiongea hivyo, amenona, ameingiwa na kiburi. Ati mnaenda semina tena, semina. Na si mlikuwa ingine. Mpaka akatupa mateke. Yaani akadharau mambo ya Mungu kabisa. Na ninaona watu wengine wanafika hapo. Kwanza ukiokoka miaka 10 kuendelea, hata Bible haubebi. Naingia kanisani hivi na kasimu. Ati kuna somo wapi? Hata hauna note. Unajua ushanona. You don't have any interest with the things of God. Hauna interest yoyote. Roho yako ishanona. Umedharau mwamba wa wokovu wako. Hiyo ndio inaitwa kusahau Mungu. Umebeba Biblia kubwa miaka nyingi, ulibeba notebook, ulikuwa thirsty. So umepewa kabiashara, umepewa tu pesa, umepewa nini? Badala ya kutafuta Mungu zaidi, unadharau mwamba wa wokovu wako. Kama hauna tamaa ya mambo ya Mungu, ni kumaanisha moyo wako uliingiwa na vitu zingine. Uliingiwa. Na hakuna haja ya kutafutilia useme Bishop leo ameongea sana. Tafuta ndani ya moyo wako kama kuna mambo ya Mungu uliachilia. Ukiachilia ujue ni kunona, ulinona na ukanonoka kabisa. Kwanza hii inasema lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga nini? Aikia maguru. Juga staki maneno hii. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Yaani unaongezeka kuongezeka kuongezeka. Ndipo ukamwacha nani? Bwana mwamba, ukamdharau, kudharau mwamba wa wokovu wake. God want to bless us. Anataka kutubariki sana. Lakini hataki to exchange.
To exchange utukufu wake kwa mambo mengine. Hataki hivyo. Hataki. Anataka tushikilie. Na hata kuna mtu akiongea ninajua huyo vile anaongea ni kunona alinona. Siku hizi hatuna haja ya kusikiliza mtu fulani. Siku hizi nikifika tu kwa ibada nataka tu kukuta kunahubiriwa, sitaki kuimba. Ni mtu mnono, mtu mwenye kiburi. Hata kuna hubiri mwingine aliniuliza watu wa kanisa wako ni wangapi? Nikamwambia namba, akaniambia huko siwezi kuja. Nikajua ni mhubiri mnono. Ati anataka watu thousands. Thousands of people. Nikajua mhubiri kushafanya nini? Kusha kunona, ako obese. Na haoni, mtu haonagi. Roho wa Mungu atusaidie. Come back. Turudie Bwana. Tusisahau nani? Mungu. Usisahau. Rudi kwa mambo ya kwanza. Mambo ya kwanza ni fellowship. Mambo ya kwanza ni kusoma neno. Mambo ya kwanza ni maombi. Rudi. Rudi kwa giving bila kushinda ukihesabu vile ulivyokuwa unafanya zamani. Rudi. Tumikia Bwana ni kama ndio umeanza. Hiyo ndio inaitwa kuwa na zeal, kuwa na shauku ya mambo ya Mungu. Hata kuna watu akipewa mtoto, sasa kwake hiyo sasa ni shida, ako na katoto. Anasema mimi mtoto ananizuilia. Mimi nikisikia mama akiongea hivyo namshauri haraka. Namwambia usiletee mtoto laana. Ati anakuzuilia. Mtoto ashamaliza miezi 4, miezi 3 kuendelea. Si unastahili kuwa katika nyumba ya Bwana? Anaanza kusema kana nizuilia, kana tangatanga sana. Wacha mtoto atangatange, hata wewe ulitangatanga ukiwa mdogo. Pana letea mtoto kisirani. Usifanye kitu yoyote iwe ndio itafanya wewe uwe na kizuizi cha kumuuguza Bwana. Inasema biashara yangu. Biashara yangu. Unasikia ni biashara yake. Beleni hakuwa nayo. Unasikia anasema pesa yangu. Sijui nini. Shughuli zimekuwa nyingi. May God give us the grace. Psalms 92 inasema hivi, mstari wa 12. The righteous shall flourish like a palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Hiyo neno flourish ndio nataka nikutangazie katika jina la Yesu. The righteous ni wenye haki, watu ambao wako na Mungu. Bible inasema they will do what? They will flourish. Hiyo ni kumaanisha nini? Utarebeka. Amen. Mambo yako itaenda vizuri. Flourishing iko na meaning of utukufu. Utukufu. Wenye haki. Mimi na wewe, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Ya kwamba we shall flourish. Tutaona mema. Tutakuwa na afya. Amen. Pesa tutakuwa nazo. Amani kwenye nyumba zetu. Maisha marefu. We shall flourish. In verse 13 inasema, those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Wale ambao wamepandwa kwenye nyumba ya Bwana. Mungu anatupanda kwenye nyumba yake. Amen. Anytime you come, unapokuja katika nyumba ya Bwana, kile unafanya ni planting. Unapandwa zaidi. Unaingizwa kwenye mizizi. Unashika neema ya Bwana. Wakati wowote una fellowship na watu wa Mungu, Mungu anakuweka mizizi. Mungu anakuingiza kwenye baraka. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish. Wale wowote ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana, unakuta ya kwamba wanastawi, wanasonga mbele, wanapata utukufu. May you be planted in the house of God. Amen. Usikubali wiki igonge wiki mzima bila kutembelea madhabahu yako. Usikubali. Usikubali ati unakuwa mungwana. Ni pastor mwingine alisema hivyo, hii si yangu. Pastor mwingine wa Mombasa alisema kuna watu wanaitwa wangwana wa Sunday. Wangwana wa ni yeye alisema hivyo, si mimi, nimechukua tu. Mtu ambaye akiapia hivi ni Jumapili na ana time masaa kidogo, dakika kidogo tu, hatafanya worship, hata praise, hataomba na watu wengine, ana time tu dakika kidogo. Hiyo ungwana haisaidii mtu. Tunapandwa katika nyumba ya Bwana. Asubuhi unaingia kwenye morning devotion, kuongeza 1 hour katika masaa yako. Lunch hour haiwezi kufanya ufilisike. Ushirika wa katikati ya wiki haiwezi kufanya uishiwe na biashara zako. I tell you, I know kuna wakati watu wanafungaga kazi zao kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Wanafunga kabisa.
Na hiyo mambo sio ya kuwasaidia wapandwe katika nyumba ya Mungu. Naomba Mungu atusaidie. Let's come back in Jesus name. Tusimsahau. Anasema mumefanya nini? Mumenisahau. Mumesahau kwa kutoshika amri zangu. So watu ambao wanapandwa katika nyumba ya Bwana. And then kuna promise, mstari ambao unafuata uko na ahadi. Unasema they shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing. Hiyo neno imetumiwa katika kila mstari. Ni mapenzi ya Mungu you flourish. Hallelujah. Ufanikiwe. Ni mapenzi ya Bwana wewe ufanikiwe. Ukiwa kijana, ukiwa middle age na ukiwa mzee. Anasema watazaa, watazaa. Hao waliopanda katika nyumba ya Bwana watazaa hata katika uzee wao. Ni kumaanisha kwamba Mungu atakupatia season zote za baraka. Season ukiwa mdogo, ukiwa middle age na ukiwa mzee. All seasons ni seasons za Mungu. Atakupatia baraka. They shall still bear fruit in old age. Ni kumaanisha hakuna kuchoka. Unapata freshness. Mungu anakuuisha kila wakati. Na Bible inasema ya kwamba mstari wa 15, to declare that the Lord is upright, he is my rock, and there is no unrighteousness in him. Na ili tuweze kukamilisha haya yote, nimesoma Revelation. Nataka tusome Revelation mlango wa 4. Hizi mambo manne ndio Mungu anataka tuwe nayo ili tuingie katika destiny yetu. Verse 6, Revelation chapter 4 verse 6. Hizo ndio characteristics ambazo Mungu anataka uwe nazo. Before the throne, huko mbele ya Mungu, kiti cha enzi cha Mungu, kuna a sea of glass. Kuna bahari kubwa sana, na hiyo bahari ni nyeupe kabisa kama glasi, maji masafi mbele ya Bwana. Mimi huwa najaribu kusoma habari kidogo za mbinguni, nianze kuona vile mbinguni kutakana. Hizi ni picha zile tumeonyeshwa kwa Biblia. Kwa Biblia, sio kwa mawazo yetu, ya kwamba mbele ya Mungu katika kiti chake cha enzi kuna bahari kubwa safi sana, na katikati ya hiyo throne ya Mungu kuna imezungukwa na wanyama wangapi? Wanyama wanne. Na Bible inasema wako na macho ndani, ati wanyama wanne wako na macho ndani na nje, full of eyes in front and back. Sasa hao wanyama wanaona na huku nyuma na wanaona na huku mbele. Hao ndio wamezunguka katika kiti cha enzi cha Mungu. Na John alipowaona, mstari wa 7, akasema wanakaaje wale wanyama? Na hizi ndio characteristics zile Mungu amepatia mwanadamu atakayeguza kiti chake, atakayefanikiwa. The first living creature was like a lion. Ati kiumbe hiyo mnyama moja alikuwa anakaa kama simba alipomuona. Nataka muwe na character ya simba katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu hakuweka hapo mnyama mwingine wa kwanza? Aliweka simba kutufundisha characteristic ya boldness. Ukitaka kukamata vitu za Mungu lazima uwe na ujasiri. Usiyumbayumbe, usiwe muoga. Simba si mkubwa sana kuliko wanyama wote. Ndovu in fact ni kubwa. Nyati ni kubwa kuliko nani? Kuliko simba. Lakini simba ni mkali, ako na ujasiri. Amen. Unataka baraka za Bwana, lazima uapproach Mungu, uapproach life with boldness. Kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, the kingdom of God suffereth violence, and the violence shall take it by force. Hakuna kitu ya Mungu utapewa bila kutumia nguvu. Mungu anataka tutumie nguvu, tuwe na ujasiri. Atukuzwe Bwana. Kama ni maombi, omba kwa ujasiri. Haleluya. Kama ni kuface life, iface na ujasiri. Wacha wasiwasi wa kusikiliza TV. Ati TV inasema economy ya Kenya iko na, wachana economy ya Kenya. God is our source. Haleluya. Kama alipatia wana wa Israeli chakula na hawakununua, ana uwezo wa kusupply. Mimi nitaenda kwa Mungu. Hebrews chapter 4 inasema let's approach the throne of God with boldness. Twende hapo mbele ya hiyo kiti na ujasiri ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho serikali inaweza. Mbingu iko na mpango mkubwa ya kwamba watoto wa Mungu watakula na watashiba katika jina la Yesu. Face life with what? Boldness, ujasiri. Number 2, mnyama wa pili. The second living creature was like a calf. Bible zingine zinasema as an ox, kama ng'ombe, kama ng'ombe ambaye ni dume, ambaye kazi yake ni kuleba, servant. Number 2, lazima uwe mtumishi. Lazima uwe tayari kufanya labor, kazi fulani. Mambo ya Mungu, mambo ya hapa haipatiwi watu lazy. Inapatiwa watu ambao wako tayari kuwekwa yoke, kuwekwa nini? Nira, na waenda wakalime. Ng'ombe ndio zilikuwa zinalima wakati huo. Kwa hivyo akaonyeshwa mnyama moja anakaa kama ng'ombe ya kulima. Naomba katika jina la Yesu mfanyike wafanyikazi. Mfanyike wafanyikazi katika nyumba ya Bwana, mfanyike wafanyikazi katika biashara zenyu. Usiwe mvivu. An ox is very strong na inafanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo mizigo ikija unabeba. Kazi ikija ya kufanya unafanya. Una face life as a servant, kama mtumishi. Hakuna kitu tutapata kwa urahisi hii dunia. Hata Wanaisraeli hawakupata kwa urahisi. Na msome stori zao. Walipata kwa bidii. Uwe mtoto wa Mungu ambaye ako na bidii. Imagine hawa wanyama wako mbele ya Mungu wakitufundisha some virtues, some characteristics zile tunastahili kuwa nazo ili to possess. Number 3, the third creature had a face like a man. Alikuwa na uso wa mwanadamu. Lazima mwanadamu ni wa kubalance kila kitu. Nimeona kuna shida sasa, especially katika circles za kiroho. Maana people can be extreme, extremist. Watu kufanya vitu zaidi za kiroho kuliko kurudi kwenye mwili. Tuna mwili. That's why siwezi kuwaweka hapa mpaka saa 9. Ukisikia tumetangaza program ya kuanza ibada saa fulani, ingia hiyo saa. Use your mind. Maana ukichelewa uingie kanisani saa 6, si utafanya tuongeze ibada hiyo lisaa lingine limoja? Hata kuwa tunatumia akili vizuri. Mwanadamu, hata Yesu alipokuwa hapa duniani, alikuwa mwanadamu, alilia, alikula, aliinua watoto mikononi. The face of a man ni kumaanisha lazima tuwe wanadamu. Na kila ungependa watu wengine wakufanyie, unawafanyia hiyo hiyo. So balance ile nimeona hata ukisikia na huku coast ile shida iko ni kwa sababu watu wengine wanajifanya roho, lakini mwanadamu anafanya nini? Na anaoga. Tumia uso ya mtu kwa kuoga, kwa kukula, kwa kuvaa vizuri. Hatujawahi kuwekea watu hapa vibao kwa hii kanisa ati watu wanavaa nguo kama hii wasiingie. Wewe tumia uso ya nani? Ya mwanadamu. Huwezi kuvaa vile unataka kwa sababu hauishi peke yako. Kama uko kwa nyumba, najua kuna watu wengine kwa nyumba zao mnakaa dethi. Mnajua dethi? Unajua uko peke yako tu. Kuna mtu anakuuliza, sasa unaweza kuzunguka huko kama hauna nguo, uko peke yako. Japokuwa Mungu anakuona hata huko. Lakini ukitembea barabarani utatembea the same. Si tunafunika miili yetu kwa sababu sisi ni wanadamu. Wakati unaongea vibaya kuhusu mtu mwingine, ukumbuke yeye ni mtu kama wewe. Use your head as a human being. Hiyo iliwekwa hapo ili isimamie watu ya kwamba we are not spirits, we are human beings. So tumia balance. Alafu wa mwisho Bible inasema alikuwa na uso kama ya tai. Tai. Uso ya tai ni an eagle. Kuna characteristics ya eagle ambayo ni very important na ni vision. Na sikia wakisema ni kama huo mnyama sasa, huyo ndege ni kama anaisha sasa, ni kama sio wengi duniani, lakini anaishi kwa milima iliyo juu. Lakini akiwa katika mlima wa juu, na inaweza kuona kama mnyama kadogo kama kasquirrel kakiwa kule chini ya mlima, na kwa spidi kubwa, swiftness, kachukue hiyo mnyama na kafeed. Bwana asifiwe. Maybe squirrels, rabbits, anafeed na huyo tumunyama tudogo tudogo. Swiftness, vision, maono. Mtu wa Mungu ili possess na ingia kwenye destiny yake lazima awe a person, a woman and a man of vision. Uwe na focus. Tuko nusu mwaka. Natarajia kuona testimonies nyingi mwaka ukikwisha kile Mungu amefanya. Uwe mwanadamu na uwe na na maono na uwe mfanyikazi na uwe na ujasiri kwenye dunia hii ya kwamba hakuna kitu Mungu anaweza kukunyima. Lakini mkumbuke ya kwamba hatutaki kumsahau nani? Mungu. Na tumeona mtu ambaye amesahau Mungu ni kwa sababu tayari amefanya nini? Amekubali kiburi. Hiyo kunona ni kiburi. Kuna kiburi nyingi sana. Hata kuna watu wako na kiburi ya kiroho. Si mnajua hivyo? Sema nikikuwekelea tu mkono hivi, unajua ni kunona. Mkumbuke Mungu. Tusisahau Jehova. Ni yeye anatupatia uwezo wa kufanya utajiri ili agano lake liweze kutimiza.